Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya tatu ya Kwaresma ya mwaka B wa Kanisa. Leo tunaalikwa kusafisha hekalu la Mungu, hivyo tuombe neema ya kusafisha mioyo yetu. Somo la kwanza natoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17.
Mungu alinena maneno haya yote akasema, Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilichomo majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo letu la pili ni waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 22 hadi ya 25.
Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya pili aya ya 13 hadi ya 25. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya pili aya ya 13 hadi ya 25. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini Yesu alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake Wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake, walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Mungu anajitambulisha na analipatia taifa la Israeli amri 10. Somo la kwanza limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, Mungu anajitambulisha kuwa yeye ndiye aliyewakomboa kutoka utumwani Misri. Mungu anajitambulisha ili wajue kuwa aliyewakomboa ni Mungu wa kweli, wala si miungu walioiabudu. Hivyo wanapaswa kumwabudu yeye. Katika sehemu ya pili, Mungu anawatajia amri 10 ambazo wanapaswa kuziishi. Ndugu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunapata mafundisho manne. Fundisho la kwanza, upendo hutangulia sheria. Mungu baada ya kulikomboa taifa la Israeli kutoka utumwani Misri, ndipo akawapatia sheria. Mungu hakuanza na sheria, alianza kuwaonesha upendo kwanza, kuwakomboa toka katika mateso. Walipokuwa Misri waliabudu miungu. Mungu hakuanza na kuwaadhibu, alianza kuwaonesha upendo na baadaye kuwapa elimu, kuwapa amri kwamba ni Mungu yupi wanapaswa kumwabudu. Nasi tuige upendo wa Mungu. Mtu awapo katika shida, tuanze kumsaidia katika ile shida, tumtoe kwanza katika ile changamoto, ndipo masuala ya sheria yaje baadaye. Mara nyingi huenda tumetanguliza zaidi sheria na adhabu kuliko upendo. Mtu akikosea katika familia, kanisa na jamii kwa ujumla, tuanze na kumuonesha upendo kuliko kuanza na kumhukumu na kumpa adhabu kabla ya kutoa elimu. Fundisho la pili tunalolipata kutoka somo la kwanza, katika utume wetu, kipaumbele chetu kiwe ni kuwasaidia wahitaji kwanza. Katika kulikomboa taifa la Israeli utumwani Misri, Mungu hakuanza kujitambulisha kwanza. Alianza kuwasaidia Waisraeli kwa kuwatoa katika utumwa, kuwatoa katika changamoto. Utambulisho ulifuata baadaye. Baada ya kuwatoa katika shida, ndipo akajitambulisha akisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 2 hadi ya 3. Huenda sisi katika kuwasaidia wahitaji tumetaka tufahamike kwanza, ndipo tutoe msaada. Lakini kwa Mungu haikuwa hivyo. Unapotaka ufahamike kwanza, huko inakuwa ni kutafuta sifa na kutaka utukuzwe. Wengine pasipo kufahamika hawawezi kutoa msaada kwa wahitaji. Fundisho la tatu, amri 10 alizotoa Mungu. Katika somo la kwanza, baada ya Mungu kuwakomboa taifa la Israeli na kujitambulisha, Mungu aliwapa amri 10 za kuwaongoza. Amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 2 hadi ya 6. Taifa la Israeli walipaswa kumwabudu Mungu wa kweli aliyewaumba na kuwakomboa toka utumwani Misri. Nasi daima tunapaswa kumwabudu Mungu wa kweli aliyetuumba, anayetupatia neema na baraka zote katika maisha yetu. Heshima anayopaswa kupewa Mungu tusiwape viumbe wengine. Tunamwabudu Mungu kwa sala, sadaka, matendo mema na kwa kushika amri zake. Kwenda kwa waganga wa kienyeji huko ni kuabudu miungu mingine. Kupenda zaidi mali na kuzipa nafasi ya kwanza huko ni kuabudu miungu mingine. Mali unazifanya kuwa Mungu wako. Kutosali na kupokea masakramenti huko ni kuabudu miungu mingine. Amri ya pili inasema usiape bure kwa jina la Mungu wako. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 7. Jina la Mungu ni takatifu sana. Yeye ni mwenyezi na ni mtakatifu. Hivyo jina lake halipaswi kutumiwa ovyo. Kwa kitu cha uongo tusitumie jina la Mungu kuapa. Tusimtukane Mungu, tusilitaje jina lake bila heshima. Tusilitaje jina lake katika mambo yasiyo na maana. Amri ya tatu inatuambia shika kitakatifu siku ya Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 aya ya 11. Amri ya tatu siyo mpya, bali ilianzishwa na Mungu mwenyewe wakati wa uumbaji. Mungu alifanya kazi siku 6 na ya 7 alipumzika. Hivyo siku ya 7 ni takatifu na ni siku ya Mungu. Kwetu wa Katoliki tunaitukuza siku ya Jumapili kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Hivyo ni siku ya furaha na ushindi. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na tuifurahie. Zaburi ya 118 aya ya 24. Kwa ufufuko wake alitakatifuza upya uumbaji ulionajisika kwa maovu. Mkristo asiyeenda kanisani siku ya Jumapili huivunja amri hii.
Mkristo anayefanya kazi ngumu siku ya Jumapili huivunja amri hii. Amri ya 4 inatuambia uwaheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 12. Wazazi wamepewa mamlaka na Mungu ya kuzaa na kulea. Hivyo tunapaswa kuwaheshimu wazazi wetu. Tunapowaheshimu wazazi wetu tunapata neema na baraka kutoka kwa Mungu. Katika amri 10 za Mungu, hii ni amri pekee inayoambatana na baraka moja kwa moja. Uwaheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Amri inasema tuwaheshimu baba na mama, lakini huenda tunafanya upendeleo katika kuwaheshimu wazazi wetu. Huenda tumemheshimu mama zaidi kuliko baba au baba zaidi kuliko mama, kwa sababu tunazozijua. Tutambue wote ni wazazi wako. Wote wamepewa mamlaka licha ya madhaifu na mapungufu yao. Hivyo kukataa mamlaka ya wazazi ni kukataa mamlaka ya Mungu. Tunawaheshimu kwa kuwapenda, kuwatii, kuwasaidia na kuwaombea. Tunawakosea wazazi wetu kwa kutowaheshimu, kuwadharau, kuwatukana, kuwa wakaidi kwao, kuwapiga, kutowaombea na kutokuwasaidia. Amri ya 6 inatuambia usiue. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13. Uhai asili yake ni Mungu mwenyewe. Uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo sisi binadamu hatuna mamlaka ya kumwondolea mtu uhai. Mungu alimruhusu shetani akamjaribu Ayubu, lakini alimkataza asimuondolee uhai. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 aya ya 6. Hivyo kumwondolea mtu uhai ni dhambi kubwa, kwani unaingilia mamlaka ya Mungu mwenyewe. Dhambi zinazoambatana na amri ya 5 ni kuua au kujiua, kutoa mimba, kuharibu nguvu za uzazi, anayependa vita, kumdhulumu mtu mwingine, kumsengenya mtu, kumsingizia mtu, kutoa hukumu isiyo haki, kuharibu mazingira, kuwa na roho ya kulipiza kisasi, roho ya chuki. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kuto kuwahudumia vizuri wagonjwa au kuto kuwapeleka hospitalini. Kwa ujumla, matendo yote yanayoelekea kufupisha maisha ya wengine. Amri ya 6 inatuambia usizini. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 14. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 17. Hivyo uzinifu ni kulinajisi hekalu la Roho Mtakatifu. Dhambi zinazoambatana na amri ya 6 ni uasherati, uzinifu, ubakaji, ukahaba, ushoga, michepuko katika ndoa, uchumba sugu, kutazama picha za uchi. Dhambi hizi huchafua moyo, huleta magonjwa, huleta mafarakano katika ndoa na jamii. Amri ya 7 inatuambia usiibe. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 15. Wizi ni kujinyakulia au kuchukua mali ya mtu mwingine bila ridhaa ya mmiliki wa mali hiyo. Dhambi zinazoambatana na amri hii ni kudhulumu mali au haki ya mtu mwingine, ufisadi, kuharibu mali ya mtu mwingine, kujipatia mali kwa njia isiyo halali kama kupora, kunyang'anya, kuiba. Madhara ya dhambi hii, Paulo anatuambia wala wevi, wala wachoyo, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 10. Amri hii inataka tujipatie mali kwa njia halali, tufanye kazi. Mtu asiyefanya kazi kuna uwezekano mkubwa wa kuwa mwizi. Amri ya 8 inatuambia tusiseme uongo. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 16. Kusema uongo ni kupotosha au kusema kisicho kweli kwa lengo la kumdanganya jirani. Dhambi zinazoambatana na amri hii ni kuwasengenya wengine, kushuhudia uongo, kuwadhania wengine vibaya, kuwasingizia na kuwazushia wengine makosa ya uongo. Kusema uongo ni sawa na dhambi ya mauaji. Amri ya 9 inatuambia usitamani mwanamke asiye mke wako. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 17a. Katika mapokeo Katoliki ya katekesi, amri ya 9 inakataza tamaa ya mwili na ya 10 inakataza tamaa ya mali ya mtu mwingine. Katika amri hii ya 9 tunakatazwa kutamani wala tusitende dhambi yoyote ya udhinifu moyoni. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 11. Pia Yesu alisema kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 28. Dhambi ya uzinzi huanza na tamaa. Amri ya 10 inatuambia usitamani mali ya mtu mwingine. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 17b. Amri hii hukataza tamaa ya mali za wengine na hamu isiyo na kiasi ya kutamani kuzipata hata kwa njia isiyo halali. Tamaa ya mali za wengine huweza kupelekea kuwa mwizi au fisadi au kuzipata kwa njia isiyo halali. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalolipata kupitia somo la kwanza ni kwamba amri hizi tunapaswa kuziishi.
Ndugu wapendwa, amri hizi tunapaswa kuziishi kwa sababu ni mwongozo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu wetu ni mkuu, ni mtakatifu, ni mtawala, ni mfalme. Hivyo anachosema mfalme hatupaswi kupinga. Mfalme akitoa maagizo na maelekezo tunapaswa kutekeleza. Anachosema mfalme hatupaswi kujadiliana nacho, bali ni utekelezaji. Kuyapinga maelekezo ya mfalme ni kujitafutia matatizo. Kuto kuziishi amri za Mungu au kuzivunja ni kumpinga Mungu mfalme wetu aliyetoa amri hizo. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu analitakasa hekalu lililonajisika kwa kutumika vibaya kwa ajili ya biashara ya kinyonyaji badala ya sala. Yesu baada ya harusi ya Kana alienda Kapernaumu kwa siku chache, kisha alisafiri kwenda Yerusalemu kwenye sherehe za Pasaka ya Kiyahudi, kwani sherehe ilikuwa imekaribia. Pasaka ilikuwa ni sherehe ya lazima kwa kila mtu mzima, na sherehe hiyo ilidumu kwa muda wa siku 7. Sherehe hiyo ilikusanya watu wengi sana. Baadhi ya makuhani walitumia nafasi hiyo kufanya biashara ya kinyonyaji kwa watu walioenda kwenye sherehe hizo. Makosa makubwa mawili yalitendeka. Kwanza, biashara ya kinyonyaji. Namna walivyonyonya watu. Kwanza, kila mtu mzima mwenye miaka zaidi ya 20 alilazimika kulipa kodi ya hekalu nusu shekeli. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 aya 13. Sheria yenyewe haikuwa na shida. Kosa ilikuwa namna ya utekelezaji wa sheria hiyo. Ilitekelezwa kiunyonyaji. Viongozi waliamuru malipo yafanywe kwa kiwango kamili cha fedha. Kwa hiyo walitoza kiwango kikubwa kwa kubadili shekeli, hasa wenye fedha za kigeni. Pili, wanyama wasio na kilema ndio waliotolewa kafara. Watu waliokuwa wanakagua wanyama hawakuruhusu wanyama walionunuliwa sehemu nyingine, isipokuwa kwa kundi lililoitwa wana wa Anas. Anas alikuwa kuhani mkuu wa zamani na baba mkwe wa Kayafa, kuhani mkuu wa wakati huo. Wanyama hao gharama yake ilikuwa juu zaidi mara 5 au 6 ya wale walionunuliwa sehemu nyingine. Kosa kubwa la pili, biashara hiyo ya kinyonyaji ilifanyika hekaluni. Hekalu la Yerusalemu liligawanywa katika sehemu 5. Sehemu ya kwanza ni sehemu takatifu. Sehemu ya pili ni chemba ya makuhani. Sehemu ya tatu ni chemba ya Israeli. Sehemu ya nne ni chemba ya wanawake na sehemu ya tano ni chemba ya wapagani. Hivyo katika chemba hii ya wapagani ndiyo ilitumika kama soko. Hivyo Yesu alikasirishwa na hayo makosa makubwa mawili: biashara ya kinyonyaji, kuwanyonya watu walioenda kuabudu, na biashara hiyo kufanyia hekaluni. Yesu alishindwa kuvumilia uovu huo. Alipowakuta wauza wanyama na wenye kubadili shekeli, alitengeneza kikoto na kuwatawanya, kupindua meza na kufungulia mifugo. Watu walishangaa na kumuuliza amepata wapi mamlaka hayo, na wakati makuhani wameruhusu biashara hiyo ndani ya hekalu. Hivyo alitaka aoneshe mamlaka yake kwa kufanya muujiza. Na Yesu akawaahidi ishara akiwaambia, livunjeni hekalu hili nami nitalijenga tena kwa siku 3. Injili ya Yohane sura ya 2 aya 19. Lakini wao hawakuelewa, walizani anazungumzia juu ya hekalu jengo lililojengwa kwa miaka 46. Injili ya Yohane sura ya 2 aya 20. Kumbe Yesu alikuwa anazungumzia hekalu, yaani mwili wake, kwamba watamua kwa siku moja na baada ya siku 3 atafufuka. Kwa wakati huo hakuwaambia maana yake, lakini wanafunzi walikuja kuelewa baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, kupitia somo la Injili tunapata mafundisho 6. Fundisho la kwanza, namna Wayahudi walivyolinajisi hekalu. Hapa kuna maana mbili, hekalu jengo na hekalu mwili. Kwanza, namna Wayahudi walivyolinajisi hekalu jengo. Wayahudi walinajisi hekalu kwa namna mbili. Kwanza, kufanya biashara ya kinyonyaji. Pili, biashara hiyo waliifanyia ndani ya hekalu. Hivyo nasi tutambue kufanya biashara ndani ya kanisa huko ni kulinajisi kanisa. Kufanya kampeni ndani ya kanisa huko ni kulinajisi kanisa. Kufanya biashara yeyote ya kinyonyaji hata kama ni nje ya kanisa huko ni kulinajisi kanisa. Kwani kanisa halitaki tuwe wanyonyaji. Hivyo kwenda kinyume na mafundisho ya kanisa huko ni kulinajisi kanisa. Pili, namna walivyolinajisi hekalu mwili wa Yesu. Walimsingizia makosa ya uongo. Kumsingizia mtu ni kumnajisi na kumchafua. Hawakutenda haki, walimpa hukumu ya uongo. Kutotenda haki ni kumnajisi mtu. Walimtesa kifo cha aibu msalabani, walimtoboa kwa mijeledi na taji la miiba.
Kumtesa mtu ni kumnajisi, ni kuondoa thamani yake na kufanya adharaulike. Fundisho la pili tunalopata kupitia somo la Injili, kuvunja hekalu ni rahisi kuliko kujenga. Yesu aliwaambia, livunjeni hekalu kwa siku moja, nami nitalijenga kwa siku tatu. Maana yake watamuua kwa siku moja na baada ya siku tatu atafufuka. Maana yake watatenda uovu wa kumuua kwa siku moja, lakini kurejesha mahusiano itachukua siku tatu. Siku zote kuvunja mahusiano kati yetu na Mungu ni rahisi sana. Kuvunja mahusiano yetu na binadamu wengine ni rahisi sana. Kumtukana mtu au kumpiga mtu ni rahisi sana. Ni kitendo cha muda mfupi. Lakini kurudisha mahusiano hayo sio rahisi. Inachukua muda. Wakati mwingine ndugu, jamaa na marafiki lazima wakae vikao vya upatanisho. Hivyo tujitahidi kutobomoa mahusiano yetu na Mungu na binadamu wenzetu. Ndio maana katika somo la kwanza tumepewa amri zinazolinda mahusiano yetu na Mungu na binadamu wenzetu. Kuanzisha vita ni rahisi sana, lakini kumaliza vita na kurudisha mahusiano ya awali sio rahisi, inachukua muda. Kubomoa maadili ni rahisi sana, lakini kuyarejesha sio kazi rahisi. Kutenda dhambi ni rahisi sana kuliko kwenda kuungama. Fundisho la tatu tunalotafakari kupitia somo la Injili, namna tunavyolivunja hekalu miili yetu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuangamiza miili yetu ni kuangamiza hekalu la Roho Mtakatifu. Kuangamiza miili yetu ni kuangamiza roho pia. Kutosoma neno la Mungu, kutopokea masakramenti, kutokuziishi amri za Mungu na kanisa, kutokwenda kanisani na kwenye jumuiya ndogo ndogo, huko ni kubomoa hekalu la Roho Mtakatifu. Kutokuwa na huruma na upendo ni kulibomoa hekalu. Kutokuwa mvumilivu ni kulibomoa hekalu. Kutenda dhambi za ulevi, uzinzi, uasherati, huko ni kulibomoa na kulinajisi hekalu. Fundisho la nne tunalotafakari, namna ya kulijenga hekalu, ufufuko. Yesu aliposema libomoeni hekalu kwa siku moja nami nitalijenga kwa siku tatu, Yesu alikuwa anazungumzia juu ya kifo na ufufuko wake. Hivyo namna ya kulijenga hekalu ni namna ya kulitakatifuza hekalu. Kwenda kanisani na jumuiya, kupokea masakramenti, kuziishi amri za Mungu na za kanisa, kufanya toba, huko ni kulijenga na kulitakatifuza hekalu. Kuacha matendo maovu ni sawa na ufufuko. Hivyo katika kipindi cha Kwaresma tunaalikwa kutakatifuza mioyo yetu. Fundisho la tano tunalolipata kupitia somo la Injili, hekalu daima hupambwa na vitu vitakatifu. Daima kanisa hupambwa na sanamu za watakatifu au picha za watakatifu, vituo vya njia ya msalaba na kadhalika. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Je, miili yetu na roho zetu, je, tunazipambaje? Je, tunazipamba kwa kuvaa rozari au tunavaa hirizi? Tunajimwagia maji ya baraka au miili yetu imechanjwa na waganga wa kienyeji? Roho zetu je, tunazipamba kwa upendo, huruma, unyenyekevu na uvumilivu au roho zetu tumezipamba kwa chuki na wivu? Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari kupitia somo la Injili, namna Yesu alivyosafisha hekalu. Yesu hakusafisha hekalu kwa upole na mizaha, bali alisafisha kwa ukali, kupindua meza na kuachilia wanyama waende. Yesu hakuruhusu mambo matakatifu yachezewe, hakuruhusu hekalu lichezewe. Nasi tusiruhusu mambo matakatifu yachezewe, tusiruhusu kanisa lichezewe, litumike vibaya. Tusiruhusu watu kuchezea masakramenti, kuchezea sakramenti ya Ekaristi Takatifu au kutumia vibaya visakramenti. Kwa suala la mafumbo matakatifu ni lazima tuwe wakali kwa wale wanaochezea mafumbo matakatifu. Daima tunapaswa kuwa na heshima kwa kanisa, heshima tuwapo nje na ndani ya kanisa. Tuingiapo kanisani tuvae mavazi ya heshima, tutembee na kukaa mkao wa kiibada. Tuwapo kanisani tuache kuchati, kwani kanisa ni sehemu takatifu, ni sehemu ya makutano kati yetu na Mungu. Ndugu wapendwa, kama ambavyo Wayahudi hawakuelewa maneno ya Yesu, livunjeni hekalu kwa siku moja nami nitalijenga kwa siku tatu, ndivyo ambavyo Wayahudi na Wagiriki hawakuelewa fumbo la msalaba. Hivyo katika somo la pili, Paulo anaelezea kwa nini hawakuelewa fumbo la msalaba. Kundi la kwanza ni Wayahudi, hawakuelewa fumbo la msalaba na wakaona msalaba kwao ni kikwazo. Sababu ya kwanza, kila mtu aliyening'inizwa chini ya mti ni laana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya 23. Hivyo aliona Yesu amelaaniwa na Mungu. Sababu ya pili kutokuelewa fumbo la msalaba, waliamini Masia atakuja na nguvu na uweza na miujiza. Hivyo walishangazwa ni Masia gani ameteseka na kufa msalabani. Wao ishara ya miujiza waliipenda. Ndiyo maana hata katika somo la Injili Yesu alipoingia hekaluni na kusambaratisha wanyama, wakajiuliza anafanya hayo kwa mamlaka ya nani? Wakaomba Yesu awape ishara. Kundi la pili ni Wayunani. Wayunani waliona msalaba ni upumbavu kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, waliamini Mungu hana uwezo wa kuhisi hisia. Kwa hiyo binadamu hawezi kumshawishi Mungu kwa chochote na Mungu hawezi kuteseka. Pili, Wayunani walitafuta hekima. Walitaka kila kitu kiwe na maelezo ya kitaaluma na kiakili. Hekima na taaluma zao hazikuelewa kwa nini Yesu afe bila kosa na wadhambi kuachwa huru. Hivyo kwa kuwa Wayahudi msalaba waliona ni kikwazo na Wayunani upumbavu, Paulo anasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 25. Hivyo msalaba umepata maana katika Kristo. Katika msalaba uliodharaulika tunapata wokovu na tunaona upendo wa Mungu usio na mipaka. Hivyo ndugu wapendwa, kama Yesu alivyolisafisha hekalu, nasi tunaalikwa kulisafisha hekalu, yaani tusafishe mioyo yetu. Yesu alisema yaondoeni haya. Anatuambia na sisi tuondoe vitu vibaya tulivyoviweka mioyoni mwetu. Tuondoe chuki, wivu, majivuno, ulevi, uzinzi, dhuluma. Kipindi hicho Yesu mwenyewe alisafisha hekalu. Sasa amewaachia mapadri ambao wanasafisha mioyo yetu kwa sakramenti ya kitubio. Hivyo katika kipindi hiki tukimbilie huruma yake katika sakramenti ya kitubio. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina.